Kifupi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Kitayosa, timu ya ligi daraja ya kwanza championship. Ni timu ngumu, tumeweza kushinda goli 3-0. Naamini kabisa wachezaji wangu niliwaambia mchezo wote sio mrahisi, na mchezo timu ina kocha mzuri, kocha ambaye alikuwa timu ya taifa Fulgence Novatus, na alikuwa anacheza na nimeona kabisa kwamba wana uwezo, wanaweza kapanda kuja ligi kuu. Lakini kifupi wamekutana na Tanzania Prisons ambayo na yenyewe iko katika wakati mzuri sasa hivi, pamoja na sisi hatuko katika nafasi nzuri katika ligi kuu, lakini tunapambana kutafuta nafasi ya kupanda juu. Na ndio maana tukaja nikawaambia wachezaji wangu tusidharau timu katika mchezo huu. Tumefanikiwa, tumepata magoli 3-0. Kifupi ni ushirikiano kuanzia viongozi wetu wa makao, viongozi wa mkoa wetu wa Rukwa, RPO, na sisi benchi la ufundi na viongozi wangu ambao katika benchi la ufundi tumeshirikiana kujua kitu gani tunahitaji, kwa sababu Tanzania Prisons kutoka katika hatua hii katika Azam Federation ni aibu kubwa na timu kama hii. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunaamini kabisa tutaingia katika 32 bora, tutapambana na timu ambayo tutapangiwa nayo.
Tumepata matokeo ambayo hayatufurahishi, tumepoteza mchezo, lakini umepoteza na nani wakati mwingine. Kingine ni kuona kwamba tumefanya makosa, kwa hiyo tumeadhibiwa kutokana na makosa tuliyoyafanya. Tumeacha watu katika eneo la hatari pasipokuwa mark, matokeo yake wamefanya shooting na imekuwa magoli. Lakini all in all, ninawapongeza vijana wangu kutokana na aina ya safari tuliyosafiri kuja hapa na muda tuliofika. Kwa hiyo kwa uchezaji wao na aina ya matokeo tuliyopata, wamejitahidi, kwa sababu vinginevyo kwa mtu mwingine asingeweza kucheza mechi. Naweza nikasema kwa wachezaji wangu labda mwili umekuwa kwenye fatiki, kwa sababu wamesafiri kwa masaa zaidi ya 26 wakiwa kwenye gari, wamekuja wamefika saa 6 kwa sababu tunaharibikiwa na usafiri, wamekuja saa 6, saa 9 tunaingia uwanjani kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo unaweza kusema hiyo ni fatiki ya mwili, na ndio maana nasema nawapongeza sana kutokana